Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T Bongo Touch ofu uko poa yeah. Nimekusogezea sura ambayo inamuhusu Harmonize ya Konde Boy, Konde Spider-Man, Jeshi Music. Kiukweli Harmonize ana majina mengi sana, lakini moja kati ya majina ambayo kwa sasa hivi yanatumika sana na watu wanatumia ni jina la Konde Spider-Man pamoja na Jeshi Music Calls. Wanaamini kabisa mambo mengi ambayo Harmonize anayafanya basi yanayekaa kimkao yametulia. Lakini moja kati ya story kubwa sana ambayo kwa sasa hivi watu wengi sana wanaitia maanani, wanaisikiliza, inaendelea kwenye social media, ina trend, ni kutokana na Harmonize kuahirisha show. Unaona eh? Kwa hiyo ilikuwa kama style fulani hivi kwamba watu wakawa kama hawaamini kabisa kile tu ambacho Harmonize amekifanya. Harmonize aliahirisha show ya alikuwa anataka kuperform show kule Kenya na amewatibua tu tena wa Kenya, kwa sababu moja pia kati ya story ambayo ilikuwa inaendelea ni Harmonize alikuwa anasubiriwa kwa hamu sana ya tukifanya TBT, alikuwa anasubiriwa sana kule Kenya, watu wakawa wanamsubiri kwa mapokezi makubwa sana afanye vitu vya kitofauti, lakini kama design fulani hivi akawazingua wa Kenya, akawalostisha time yao waliopoteza kumsubiri wamfanyie interview, lakini hakufika. Kwa hiyo imekuwa kama design fulani hivi amewatibua tena kwa mara nyingine. Hakupanda stejini katika ile show ambayo ilikuwa inatarajiwa yeye aifanye pamoja na Burna Boy. Kwa hiyo ikawa kama design fulani hivi amezingua watu wakamaindi kinoma noma. Mimi nikwambie tu ya kwamba hii story ambayo Harmonize imesambaa sasa hivi sana kwenye mitandao ya kijamii, msanii huyu wa Power Bongo Flava star kabisa sasa hivi Abdul Rajab almaarufu kama Harmonize bana, alivyoshindwa kufanya hiyo show kwenye tamasha lilokuwa limeandaliwa na Radio NRG ya jijini Mombasa nchini Kenya. Imeendelea tu kueleza kabisa ya kwamba moja kati ya kitu ambacho hawakupenda kabisa ni hiyo kuahirisha yeye show, na watu hawakupenda na design fulani hivi kama Harmonize kitu ambacho amekifanya. Tamasha hili kwanza limeingia doa na yeye mwenyewe ameingia doa, na kutokushiriki kwake yeye hakukuacha salama tamasha hilo, kwani msanii ambaye alikuwa akisubiriwa kwa hamu Burna Boy naye hakuperform kwa wakati. Ilielezwa kuwa msanii huyo aliyepaswa kupanda jukwaani saa 5 usiku alipanda 9 usiku, hali ambayo ilichochea hasira za Wakenya ambao tayari walikosa uondo wa Harmonize. Hata hivyo, taarifa za awali ambazo zilinukuliwa kutoka kwenye media mbalimbali pia kutoka kwa Burna Boy ni kwamba Burna Boy alichelewa kufika kwenye tamasha hilo baada ya kugoma kuchukua usafiri wa awali aliokuwa ameandaliwa na NRG kutoka hotelini hadi kwenye uwanja huo. Na kama hiyo haitoshi, pia Wakenya hao walilalamika kitendo cha waandaaji hao kutokuandaa vinywaji vya kutosha, hali ambayo ilisababisha wengi wao kukosa vinywaji kwa kuwa viliisha. Unaona ya kwa kama design fulani hivi kiukweli daha alitibua kweli wa Kenya. Alivyokitibua kwa Wakenya imekuwa kama design fulani hivi anazidi kukosa mafans. Unajua watu wengi sana walitegemea mengi kutoka kwa Harmonize, wanamkubali Harmonize, wanampenda, wanaamini vingi ambavyo anavifanya, na Wakenya wakazungumza mengi sana, mengi sana. Tamasha hili hapa lilitakiwa kufanyika Jumapili ambayo ilikuwa ni Disemba 29 na ikashindikana kufanyika kwa tamasha hili, lakini kutokana na Wakenya ambao walimsubiri kwa hamu sana Harmonize bila mafanikio baada ya kukacha kuperform kwenye tamasha lilokuwa linafanyika katika uwanja wa Mombasa Sports Club huko Mombasa, baadhi yao walieleza hisia zao na namna ambavyo mwanamuziki huyo anavyoangusha kila wanapojiandaa kupata burudani yake. Malalamiko hayo yanakuja kwa kuwa hii ni mara ya pili kwa star huyo kukacha kufanya show nchini humo, kwani Novemba mwaka 2019 alikataa pia tena kufanya show. Unaona eh? Kwa hiyo kama design fulani hivi wamemind kinoma noma, maana Harmonize is not the first time, sio kwa mara ya kwanza Harmonize kukataa kufanya show. Alikuwa anasubiriwa sana na alipaswa kuwa mmoja wa wasanii ambao walikuwa wanatarajiwa kuperform kwenye tamasha hilo. Imeelezwa kabisa na watu wamefunguka, wameweka wazi kabisa kwamba alikataa kukamua baada ya waandaaji hao kukiuka makubaliano ya malipo ya show hiyo. Tunafahamu kabisa Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye kwa sasa hivi kila show anayofanya malipo huwa yanatakiwa yawe vile ambavyo yeye ameweka, ameelekeza. Na huwa watu wanavyozungumza na story ambazo ziko chini ya carpet ni kwamba malipo ambayo Harmonize huwa analipwa anapoperform na kufanya show ni hela ndefu kidogo, kwa sababu ya jinsi ambavyo ana title yake, ana make headline, watu wanavyomkubali. Hivyo ilikuwa kama design fulani hivi walikataa, yani kulikuwa kuna kutokuelewana kati ya yeye na NRG ambao ndio waliandaa hiyo tamasha, na hivyo basi ikabidi tu Harmonize afanye hivyo alivyofanya, akafanya maamuzi yake ya kukataa kabisa kufanya hiyo show. Lakini mimi Kueleze tu ya kwamba Harmonize hichi alichokifanya is not the first time, si kwa mara ya kwanza, unaona ni vitu ambavyo huwa anavifanya. Aliwahi pia kukataa kufanya baadhi ya show tena nchini Kenya, alafu pia vile vile Harmonize alishawahi tena kukataa kufanyiwa interview na baadhi ya media, vyombo vya habari kule nchini Kenya. Hii iliwauzi sana Wakenya kwa kipindi kile, wakasema kiukweli wanachukia kwa sababu Harmonize anaonyesha kama dharau na vitu vingine vingi, anavyofanyiwa interview anakuwa ana bullshit na mambo mengine mengi ambayo yanazidi kuendelea na Harmonize anazidi kuyafanya. Ila kutokushiriki kweli kwa tamasha hili hapo kwa Harmonize imekuwa kama design fulani hivi, kiukweli haijawa poa. Yaani waandaaji kiukweli wamechukia, pia Wakenya vile vile hawajafurahishwa. Harmonize anaweza akalosti mashabiki kwa vitu vidogo vidogo sana kama hivi hapa mafans, kwa sababu makubaliano ya kiasi ama do ni kweli ina umuhimu wake. Do ina umuhimu of course, kwa sababu hawezi kwenda bure akafanya show bure, lakini pia angeangalia kwa upande mwingine kwa mafans ambao wanamkubali. Burna Boy yeye alienda, aliperform, alifanya vizuri, ingawa alikuwa late baada ya kuja saa 5 akaja saa 9, na lakini Harmonize naye angeenda tu kufanya. Kweli makubaliano yalikuwepo ya fedha ya dola, lakini angefanya kwa heshima ya mafans, alafu baadaye bana, naamini kabisa hata na wao NRG wangeona kabisa kwamba hapa tulikuwa tunatakiwa tufanye hivi, this is not fair, tumlipe tu kiwango cha fedha ambayo yeye alikuwa anahitaji. Lakini kwa kama design fulani hivi kiukweli Wakenya of course wakazungumza na wakasema kabisa kwamba si mara ya kwanza, kwa hiyo inakuwa kama design fulani hivi Harmonize ana lost kiukweli mafans, na alikuwa anatarajiwa sana kupanda jukwani, watu walikuwa wanamsubiri kwa hamu kwenye tamasha hilo, na pia vile vile na wengine wengi ambao walikuwa wanasubiriwa, mwanamuziki nguli anayeweka kwa sasa Nigeria Burna Boy na wasanii wengine wa Kenya alikuwemo Nameless na Jua Kali pia vile vile alikuwa anatakiwa kuperform pale, lakini Harmonize ndiye aliangusha zaidi, maana watu wengi walikuwa wanadhamiria kumuona Harmonize, walikuwa wanatarajia mengi kutoka kwa Harmonize. Harmonize aperform, afanye vizuri na mambo yaendelee kusonga na afanye vitu vingine na waone amazing, waone maajabu ya uno, waone kushoto kulia, waone yumba na mambo mengine mengi, na performance za Harmonize, waone mikiki yake na watu ambao wanamkubali, waamini kile ambacho wanakisikia kutoka TZ, kwa sababu walikuwa wametegemea mengi na attention kubwa ilikuwa iko kwa Harmo. Walikuwa wanamsubiri msanii ambaye kwa sasa hivi ni star anayekuja kwa kasi sana kutokea TZ, lakini kama amewaibisha Wakenya na Wakenya wamemind kinoma noma. Lakini mimi nikueleze tu ya kwamba sababu bana zimewekwa hadharani ni kwa nini Harmonize alikataa kabisa kwenda kupanda jukwani na kufanya hilo tamasha la NRG, na ile sababu ya kwamba walikataa kumlipa kiasi cha fedha iliwekwa bayana kabisa na Jembe ni Jembe. Mimi nataka nikunukulie, alisema kabisa ya kwamba waandaji hao wa NRG walitaka kumlipa kiasi cha fedha kilichobakia kulingana na makubaliano yao baada ya kukusanya pesa ya kiingilio katika mauzo ya tiketi mlangoni. Alisema ingawa Harmo aliwasili mapema nchini humo na mpenzi wake na kujivinjari katika viunga mbalimbali vya jiji hilo kuhamasisha Wakenya kushiriki tamasha hilo, ambapo mambo yaliingia doa baada ya kubainika kuwa waandaaji hawana pesa za kumalizia malipo yake kwa mujibu wa makubaliano. Mimi nanukuu kutoka kwa Jembe ni Jembe, akasema huu ni udhalilishaji, hatuwezi kufanya kitu hicho, aliandika Jembe ni Jembe kwenye mazungumzo yaliyonaswa na moja ya vyombo vya habari nchini humo. Unaona eh? Kwa hiyo tunasema tu ya kwamba kiukweli amekitibua kwa Wakenya, amekitibua kinomanoma, ameonyesha kabisa kwamba yuko serious na kazi yake, lakini waandaaji wamechemka kwa vitu vingi sana, na kuna muda kabisa kwamba MC anatangaza kwamba Burna Boy anatakiwa apande jukaani na mambo mengine mengi ambayo NRG walikuwa kiukweli hawajajipanga kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo lawama nyingi pia tunaweza tukatupia kwao kwa upande mmoja, si kwa Harmo tu, lakini namna ambavyo vitu vingi vilikuwa vijakaa sawa upande wa vinywaji. Wakati huo huo tayari Harmonize tayari ameshahakikishiwa kabisa kwamba atakuwepo, watu wameambiwa yupo, lakini kumbe alikuwa hayupo. Kiukweli hata Wakenya walifunguka na kudai kabisa kwamba ulikuwa ni uandaaji mbovu kabisa, na hiyo ndio kitu ambacho Wakenya wengi katika mtandao wa Twitter wameweza kuposti na kuandika kama comments, wakidai kabisa kwamba Harmo ana kila sababu ya, unajua katika kitu ulichokifanya kuna ambao wataona umefanya vizuri, kuna wengine wataona umezingua. Basi huyo ni mmoja kati ya Mkenya ambaye aliweza kuandika katika mtandao wa Twitter na kueleza kabisa ya kwamba kitu ambacho Harmonize amekifanya ni kitu cha kistaarabu, ameweka heshima yake ya, kwa sababu angekubali vile ambavyo NRG Jipanga wao, basi angeonekana kama yeye na management yake nzima hawana msimamo. Ya itakuwa kama ile kutupiwa tu ganda la ndizi, basi wewe unaokota na kati ndizi amekula mwingine. Kwa akaonyesha msimamo wake, na hiyo wengi pia wamefurahishwa, wakionyesha kabisa ya kwamba Harmonize hajafanya kitu kibaya kwa Wakenya, ingawa pia mafans walikuwa wanahitaji kutambua chochote kutoka kwake. Mafans walikuwa wamevutiwa waone performance yake, waone vibe lake, lakini ilitokea hivyo kwa sababu alikuwa hataki kushusha heshima ya Konde Boy Worldwide Music, lebo yake, management yake nzima. Na kumbuka siku zote Harmonize si anayepanga kulingana na bei na vitu vingine, no, ni management. Manager anahusika pale, yeye yupo tu kama mwanamuziki, anatakiwa msikilize meneja yake kwa namna moja ama nyingine. Na siku zote ukitaka kitu kifanikiwe bana, unatakiwa umsikilize yule ambaye umempa mamlaka ya kukuongoza kwa namna moja ama nyingine. Ndivyo Harmonize yeye aliamua afanye, na akaamini kabisa ya kwamba kitu ambacho anakifanya basi yeye hapo kitakuwa kina madhara, maana makubaliano waliyoweka yalikuwa ni tofauti. Na Jembe ni Jembe ametuwekea kabisa hadharani na amezungumza kitu ambacho kilisababisha Harmonize kuwatibua Wakenya na kugoma kupanda stejini kwenye show pamoja na Burna Boy, mwanamuziki ambaye kwa sasa hivi Nigeria anatikisa kinoma noma na anatikisa vichwa wasanii wengine wengi ambao wanatamani kufanya zaidi na kushindana naye. Mimi nikueleze tu kwamba hiyo ni moja kati ya story kubwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Everybody is asking ni kwa nini Harmonize alikataa kupanda jukwani kuperform tamasha hilo. Mimi nimekusogezea hiyo story, reason nimeiweka, inaonekana kabisa wazi walishindwana kwenye masuala ya doo, na unajua doo ni kila kitu, huwezi fanya kitu cha bure bana. Kwa sasa hivi vitu vingi vinazingatiwa. Ni kweli Wakenya walikasirishwa na amewatibua Wakenya, is not the first time. Alifanya hivyo tena kwa mwaka 2019 na amefanya tena kwa mara nyingine, na sasa hivi hichi kitu kimekuwa kikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanazungumza mengi zaidi, lakini alifanya kwa ajili pia ya maslahi yake, aliangalia pia heshima yake isije ikavunjika, maana angefanya vile ambavyo wao NRG walikuwa wanataka yeye afanye, ingeonekana kama hana maamuzi, ana sheria, pia ana principle katika management yake. Hiyo ni moja kati ya heshima kubwa sana ambayo amejiwekea kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine kama design fulani hivi ana lost mafans, maana wengi walikuwa wanategemea mengi kutoka kwake. Mimi nikwambie tu ya kwamba hiyo ni moja kati ya story kubwa sana, na mimi naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine, udrop comment yako, usupport kile ambacho kimezungumzwa na wengi ya kwamba maandalizi au mipango mibovu ya NRG ndio moja kati ya sababu kubwa sana iliyofanya Harmonize akashindwa kuperform na kupanda stejini kwa wakati, pamoja pia na Burna Boy kuchelewa, badala ya kuja saa 5 kuperform akaja saa 9. Pia vile vile Harmonize hakufika kabisa, ingawa watu walikuwa bado wanazidi kudanganywa ama kulagaiwa kwamba Harmonize atakuja, lakini at the end of the day hakuweza kufika kwenye show ile, lakini alikuwa anaonekana yupo katika jiji la Mombasa akiendelea kujivinjari na baby mama wake Sara. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo na kumetisha zaidi. Endelea kutouch na Bongo, cause east to west we always the best. Bye bye.